Hii ni sehemu ya 7 season ya 3. Simulizi inayoitwa Kaburi la Wapendanao. Simulizi hii imeshaanza kufika mwishoni mwishoni, patamu sana, tujue hatima itakuwaje. Na katika sehemu iliyopita tuliweza kuishia pale ambapo Happy anamkubalia Miki ya kwamba watafunga ndoa baada ya masuala yote kuisha. Lakini kubwa zaidi ni kwamba inasubiriwa sasa hukumu ya Patrick kuweza kujua mbivu na mbichi, atafungwa au atachiwa huru. Basi karibu katika sehemu hii ya 7 season ya 3. Msimulizi napatikana Instagram pale, nitafute, andika tu kwa Kiswahili Uncle J, utanipata. Karibu. Majira ya saa 3 za asubuhi ilimkuta Sara tayari amekwisha wasili mahakamani. Aliwahi sana kufika pale ili apate nafasi ya kuonana na Lina, ambaye Lina alimwahidi kumpigia simu na kumfahamisha kuhusiana na mpango wa namna atakavyoweza kumdhibiti Loniki asiweze kutekeleza mpango wake wa kumdhuru Patrick endapo mahakama itamwachia huru. Lakini toka walipoonana usiku ule, Lina hakumpigia tena simu Sara, jambo lililoanza kumpa wasiwasi Sara. Kilichompa wasiwasi zaidi, simu ya Lina haikuwa inapatikana na hakufahamu mahala alipokuwa amehamia. Mtu pekee ambaye angeweza kumpa jibu la wapi alipo Lina ni dada yake Loniki. Lakini Sara aliogopa kumuuliza dada yake kitu chochote kile kutokana na mahusiano yao kutokuwa mazuri. Pale mahakamani alijaribu kuangaza huku na huko, lakini hakumwona mtu yoyote wa familia yake. Akachukua simu na kumpigia mama yake. Mama, shikamoo. Marahaba Sara, hujambo mwanangu? Sijambo mama. Uko wapi Sara? Si unajua leo ni siku ya hukumu. Na nafahamu mama, tayari niko hapa mahakamani. Mbona umewahi namna hiyo? Ndiyo mama, nimeamua tu kuwahi. Unakuja mahakamani? Ndiyo nakuja, niko njiani. Uko na dada Loniki? Hapana, Loniki amekuja kuchukuliwa na rafiki yake hapa asubuhi ya leo. Aliniaga kwamba kuna sehemu wanakwenda, lakini hatochelewa kufika mahakamani. Rafiki yake yupi huyo mama unamzungumzia? Kwani Loniki ana rafiki mwingine zaidi ya Lina? Huyo ndiye aliyefika asubuhi na wakaondoka wote. Sawa mama, mimi utanikuta hapa basi, alisema Sara na kukata simu. Kwa nini Lina hajawasiliana na mimi kama alivyonaidi? Na simu yake haipatikani tena. Amekwenda wapi na dada Loniki asubuhi hii? Kuna kitu gani kinachoendelea? Inawezekana Lina akawa ameshindwa kupata njia ya kumdhibiti dada Loniki. Endapo sitakuwa nimeonana naye hadi hukumu itakapotolewa na mahakama itakapomwachia huru Patrick, sitakuwa na njia nyingine zaidi ya kulifikisha swala hili katika vyombo vya usalama, aliwaza Sara, huku akijaribu kupiga tena namba za simu za Lina, lakini simu ikawa haipatikani. Come on Kumalo, what happened to you? Alisema Loniki akiwa na simu mkononi, akijaribu kupiga tena na tena namba za Kumalo, lakini kila alipopiga jibu lilikuwa ni moja tu. Namba ya simu ya mteja unayempigia haipatikani kwa sasa, tafadhali labda ujaribu tena baadaye. Damn it, alisema Loniki kwa hasira na kugonganisha mikono yake. Lina aliyekuwa katika usukani alimtazama bila kusema kitu chochote. Aliendelea kukanyaga mafuta. Loniki na Lina walikuwa wanaelekea nyumbani kwa Kumalo. Asubuhi na mapema, Lina alimfuata Loniki nyumbani kwao na kumfahamisha kwamba Kumalo hakuwa anapatikana simuni. Taarifa ambayo ilimshtua sana Loniki na akaamuru amfuate Kumalo nyumbani. Katika siku hii, Loniki alimhitaji sana Kumalo ili aweze kutekeleza mpango wake waliokuwa wameuongea wa kumuua Patrick endapo mahakama ingemwachia huru. Lina alifuata kila alichokisema Loniki, lakini moyoni Lina Alikuwa akifahamu wazi ya kwamba Kumalo hakuwepo na walipanga Kumalo atoweke baada ya kupokea fedha kutoka kwa Loniki. Huyu Kumalo mbona anaanza kunipa wasiwasi? Kwa nini hapatikani simuni wakati anajua fika kwamba leo ndo siku ambayo Patrick anahukumiwa? Kwa hiyo lolote linaweza likatokea. Loniki alijiuliza maswali mfululizo. Lina ambaye siku hii ya leo alionekana kuwa ni mkimya na mwenye wasiwasi mwingi hakujibu chochote. Hebu nawe ongea chochote basi Lina. Niseme nini Loniki? Kumalo hapatikani simuni. Tunachotakiwa kufanya hapa ni kufika nyumbani kwake na kuangalia kama ana tatizo. Pengine labda simu yake itakuwa ina matatizo, alisema Lina. What a stupid woman. Sihitaji tena urafiki wa kijinga kijinga na mtu kama huyu. After today it's over. Hanisaidii kitu chochote katika maisha yangu zaidi ya kuniingiza katika mambo ambayo yanaweza kaniletea matatizo. Amenishirikisha katika mipango yake ya visasi na kunisababishia dhambi kubwa sana. Kitendo cha kumdhalilisha Happy namna ile kinaniumiza sana hadi leo hii. Sitaki tena urafiki na huyu mjinga huyu, aliwaza Lina wakati amekaribia kufika nyumbani kwa Kumalo. Lina wewe kama una jeuri si useme kwa sauti ya kusikia na Loniki hapo. Ucheze makonde kama Dula Mbabe. Basi bwana. Walifika katika jumba la Kumalo. Lina alipiga honi ili afunguliwe geti. Loniki baada ya kuona mlinzi anachelewa kutoka, akaufungua mlango wa gari, akashuka garini, akaenda kubonyeza kengele ya getini, na baada ya dakika 2 mlango kafunguliwa. Geti likawa wazi. Habari yako, alisema yule jamaa mnene aliyefungua geti. Habari ni nzuri. Nikusaidie nini dada? Nina shida na Kumalo. Mimi naitwa Loniki. Mwenzangu pale garini anaitwa Lina. Sisi ni marafiki zake na tuna biashara naye muhimu sana. Una biashara gani na Kumalo? Kuna kazi nilikuwa nimeelewana naye aifanye ambayo anatakiwa aifanye leo. Lakini kitu cha kushangaza ni kwamba hapatikani katika simu. Kwa tumeamua kuja hapa nyumbani kwake kuonana naye. Samahani dada, Kumalo hayupo, amesafiri. Hebu acha utani ndugu yangu. Kumalo amesafiri lini na bila kunitaarifu? Kumalo hayupo dada, amepatwa na safari ya ghafla na kuondoka usiku wa kuamkia leo. Ah, gosh. Okay. Amesema anarudi lini? Hakusema anarudi lini, lakini mara nyingi huwa akisafiri humchukua hata zaidi ya miezi 6 kurudi. Hakuna namna ambayo tunaweza kumpata au kuwasiliana naye ili kama yeye hayupo basi hata vijana wake waifanye hiyo kazi tulikubaliana, kwa sababu tayari nimekwisha mlipa fedha alizokuwa anazihitaji. Kumalo akisafiri kumpata huwa ni kazi ngumu sana, kwa sababu huwa hatulii katika sehemu moja. Naam. Jibu hili likamnyong'onyesha kabisa Loniki, akaegemea ukuta. Baada ya kutafakari, aliagana na yule kijana na kurejea garini. Stupid, alifoka Loniki baada ya kurejea garini. Alikuwa amekasirika sana na kijasho kilianza kumchuruzika. Amesemaje yule kijana? Kumalo yuko wapi? Lina, Kumalo amesafiri tu usiku wa kuamkia leo na haijulikani kama atarejea hivi karibuni. Kwa nini amefanya hivi? Kwa nini aondoke kimya kimya bila kututaarifu wakati anajua kabisa kwamba tuna mkataba naye na tayari fedha zote alizozihitaji nimeshampatia? Kwa nini ametufanyia hivi Kumalo? Kwa hiyo tunafanya nini sasa? Lina, sina hakika kama ni kweli Kumalo amesafiri. Najua atakuwa amejificha mle ndani. Hapana Loniki, kama umeambiwa kwamba Kumalo hayupo, ni kweli atakuwa amesafiri. Loniki aligeuka akamtazama Lina kwa muda kisha akasema, How could you believe him so easily? Kwa sababu ninamfahamu vizuri Kumalo. Ni mtu ambaye huwa muwazi siku zote. Na kama imetokea amesafiri ghafla namna hii, basi lazima kuna sababu ya msingi sana iliyomuondoa hapa nchini usiku.
Inawezekana labda alikuwa akikimbia vyombo vya usalama kutokana na shughuli anazozifanya. Lina, umeniferisha. Wewe ndiye uliniambia unamwamini Kumalo. Unaona sasa kitu gani ambacho amenifanyia? Eh? Nini kinafuata iwapo mahakama itamwachia huru Patrick? Lina, siwezi kukubali kumwona Patrick akiachwa huru akaendelea kula raha na malaya wake, huku mdogo wangu Vero akiwa ameoza kaburini. Endesha gari tuondoke. Tunaelekea wapi? Tunarudi nyumbani, twende. Loni, huoni kama tutachelewa mahakamani? Nyumbani tunaenda kufanya nini? Lina, nimesema hivi, endesha gari turudi nyumbani. Alifoka Loniki. Lina ilibidi ageuze gari na safari ya kurudi nyumbani ilianza. Waliwasili nyumbani kwa kina Loniki na kwa haraka haraka Loniki akashuka garini. Alielekea moja kwa moja chumbani kwa mama yake. Kabati kubwa la nguo halikuwa limefungwa na ufunguo. Akalifungua na kufungua drawer ndogo ndani ya lile kabati, alafu akatabasamu. Nilijua tu lazima itakuwepo. Baba alikuwa na bastora mbili kabla hajafariki. Moja ni ile aliyoitumia Vero kutaka kumtoa hai yule shetani, na nyingine ni hapa. Kama Vero alimkosa siku ile, mimi sitamkosa leo. Nimehitimu mafunzo ya kulenga shabaha, kwa hiyo nina uhakika mkubwa wa kuufumua ubongo wake leo endapo mahakama itamwachia huru. Aliwaza Loniki, kisha akaibusu bastora ile. My baby, usinifelishe. Fanya vile ambavyo mimi nataka kwenda kufanya, alisema Loniki, kisha akaiweka bastora ile katika mkoba wake. Akachukua funguo za gari lililokuwa la Vero kisha akatoka. Hey, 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 hey. Lina, shuka kwenye hilo gari. Tutatumia hili hapa. Loniki alimwamuru Lina. Lina ambaye alishuka na kuingia katika gari lile alilotaka Loniki. Endesha. Tunakwenda wapi Loniki? Mahakamani? Stop asking questions. Lina, endesha gari. Ndio, tunakwenda mahakamani. Sihitaji maswali mengine. Loniki, tafadhali naomba usiwe na hasira. Mimi nilimwamini Kumalo kwa kuwa ni mtu niliwahi kufanya naye kazi mara kadhaa, alisema Lina kutaka kujitetea. Loniki akamtazama kwa jicho kali na kumwambia, endesha gari. Tukifika nitamalizana na wewe baadaye. Kwa sasa niache kufikiria kuhusu plan B. Niache, nafikiria plan B. Twende. Plan B? Yes, plan B. Wewe na shetani wako mwenzio Kumalo mmenifanyia jambo baya sana. Kwa hiyo nitawaonyesha kwamba hata mimi nina uwezo kufanya hizi kazi. Twende. Loniki, tafadhali naomba tuheshimiane na usirudie tena kuniita mimi shetani. Kama mimi nitakuwa shetani, wewe utakuwa nani? Alisema Lina kwa ukali huku akitaka kulisimamisha gari. Shut up you bastard. Usinipandishe hasira zangu Lina. Kuanzia sasa utafanya kile nitakachokuamuru. Alifoka Loniki huku akimwelekezea Lina bastora. Lina alitetemeka. Lina akanywea. My God. Kumbe ana bastora mshenzi huyu. Amedhamiria kweli kumuua Patrick endapo ataachiwa huru na mahakama. Lazima nifanye jambo kumzuia asifanye anavyotaka kufanya. Nitatafuta namna ya kuwasiliana na Sara. Najua hadi hivi sasa atakuwa anajiuliza sana, ni kwa nini sijampigia simu kumtaarifu chochote kama nilivyokuwa nimemwahidi. Kutwa nzima ya jana nilazimika kutoitumia ile line yangu ya kawaida kwa sababu nilikuwa na huyu shetani. Kwa hiyo niliogopa asije akagundua kwamba nilikuwa nawasiliana na Sara. Aliwaza Lina. Kadiri muda ulivyokuwa unasonga ndivyo idadi ya watu ilivyokuwa inaongezeka mahakamani. Mpaka kufika saa 4 za asubuhi, idadi ya watu ilikuwa kubwa. Sara ambaye aliwahi sana kufika mahakamani ni macho yake hayakubanduka katika geti la kuingilia. Alijaribu kuangaza kama atamwona Loniki na Lina. Akiwa bado Sara ameelekeza macho yake katika geti la kuingilia mahakamani, aliziona gari tatu zikiingia. Alizifuatilia kwa macho hadi katika maegesho.
Toka katika zile gari ilishuka familia ya Patrick ikiongozwa na mama yake pamoja na ndugu wengine. Bila kupoteza muda, Sara alipiga hatua na kuwafuata mahala walipo, akawasabahi. Wakati akiongea na familia ya Patrick, gari la mama yake likawasili pale mahakamani. Baada ya kuengeshwa, mama yake Sara alishuka garini akiongozana na akina mama wanne. Mahali alikoengesha gari si mbali sana na pale alikokuwa amesimama Sara akiongea na familia ya Patrick. Mama yake Sara alimwona mwanae Sara na kumtazama kwa jicho kali bila kusema chochote. Tayari alikuwa katika uadui mkubwa sana na familia ya Patrick. Sara aliwaaga familia ya Patrick na kwenda kuungana na mama yake. Sara, unachokifanya sio kitu kizuri hata kidogo. Kwa nini mama? Kwa nini wewe unadiriki kuungana na wale watu ambao unafahamu fika kwamba ni maadui zetu? Mtoto wao amemuua mdogo wako. Hupaswi kuandamana nao hata kidogo. Na hii ndio sababu inayokufanya wewe na dadako Loniki msielewane. Ma, mimi sipendezwi hata kidogo na tabia yenu hii ya kuichukia familia ya Patrick. Mambo yamekwisha tokea na tusubiri kuona hukumu ya mahakama muda mfupi ujao. Binafsi sina chuki yoyote na familia ile, na ndio maana nashirikiana nao kwa moyo mkunjufu, alisema Sara. Mama yake alimtazama kwa jicho kali na kusonya, alafu akapiga hatua kuondoka zake na wale kina mama aliyokuwa ameambatana nao na kumwacha Sara akiwa amesimama peke yake. Msikilizaji, gari moja jeusi lilionekana kuingia pale mahakamani na kuelekea sehemu ya maegesho. Ndani ya gari lile alikuwamo Happy Kibaho na familia yake. Wote wakaendelea kubaki ndani ya gari wakisubiri muda wa kusomwa hukumu ufike. Happy aliogopa sana kushuka garini, kuwakwepa waandishi wa habari waliokuwa wakimtafuta usiku na mchana ili kumhoji bila mafanikio. Happy na familia yake wakiwa bado ndani ya gari, katika geti la kuingilia pale mahakamani likaingia gari moja la kifahari aina ya Mercedes-Benz S320 CDI4 Matic ya rangi nyeusi. Lile gari likaenda kuegesha sio mbali sana na mahali walipokuwa wameegesha gari akina Happy. Baada ya sekunde kadhaa, milango ya gari lile la kifahari sana ikafunguliwa. Alishuka Patrick na Savannah. Patrick alikuwa amevaa suti nyeusi iliyomkaa vyema na miwani meusi kuziba macho yake. Savannah naye alikadhalika alivaa suti ya rangi nyeusi. Mara tu waliposhuka, waandishi wa habari waliwazingira na kuanza kuwapiga picha. Hawakujali, walishikana mikono na kuelekea moja kwa moja ndani ya jengo la mahakama. Akiwa ndani ya gari na familia yake, Happy akawashuhudia Patrick na Savannah wakiingia mahakamani. Ni wazi alikuwa anaumia sana moyoni Happy. Familia yote ilikuwa kimya kabisa. Hawakutaka kusema kwa kuogopa Happy asijeumia zaidi. Mimi ndiye niliyepaswa kumsindikiza Patrick mahakamani leo. Nasikitika sana kumpoteza Patrick, aliwaza Happy. Nusu saa baadaye watu walianza kuingia mahakamani, kwani hukumu ilitarajiwa kuanza kusomwa muda wowote ule. Happy na familia yake wakashuka garini na kuungana na watu wengine waliokuwa wanaingia ndani ya mahakama. Wapiga picha bila kuchelewa walianza kumpiga picha Happy wakati akitembea kuingia ndani ya mahakama akiwa na familia yake. Ukumbi wa mahakama ulifurika watu. Mnamo majira ya saa 5:10, jopo la majaji watatu wa mahakama kuu wakiongozwa na Jaji George Mkaga wakaingia mahakamani. Watu wote walikuwa kimya kabisa wakisikiliza. Saa 6:27, Loniki na Lina waliwasili mahakamani. Walikuwa wamechelewa sana na tayari mahakama ilikuwa inaendelea. Loniki akaitoa bastora yake katika mkoba, akaitazama kisha akairudisha mkobani. Tuingie mahakamani, aliamuru Loniki. Wakashuka na kuingia mahakamani huku mkoba uliokuwa na bastora ukabaki ndani ya gari. Hatimaye muda wa kusoma hukumu uliwadia. Hiki kilikuwa ni kipindi kigumu sana kwa watu wote.
Patrick alikuwa anatetemeka mwili huku akiomba kimoyomoyo Mungu amsaidie amuepushe na kifungo. Happy alikuwa ameweka mkono wake wa kulia katika sehemu ya kifua mahala ulipo moyo. Alihisi mwili mzima kumtetemeka. Kila mtu pale mahakamani kiroho kilikuwa kinamdunda. God, please help Patrick and help me too. I don't know what's going to happen if Patrick will go to jail. Happy aliomba kimoyomoyo. Loniki ambaye alikuwa amesimama nyuma kabisa ya chumba cha mahakama kwa kukosa nafasi ya kukaa, mikono yake ilikuwa inamtoka jasho. Hiki ndo kipindi cha kubaini nini kitatokea. Sina hofu juu ya kumuua Patrick. If the court will set him free, I swear I will kill him today. Lazima nimuue leo Patrick, aliwaza Loniki huku moyo wake ukimwenda mbio sana. Lina ambaye naye alikuwa amesimama pembeni ya Loniki, miguu yake ilikuwa inamtetemeka sana. Alikuwa akitafuta njia ambayo angeitumia ili kumdhibiti Loniki asiweze kutimiza lengo lake la kumuua Patrick endapo angeachwa huru na mahakama. Alifikiri na kuwataarifu polisi kuhusu swala lile, lakini akaogopa ya kwamba huenda hata naye lingemletea matatizo, kwani alihusika kwa kiasi kikubwa katika mipango yote ya Loniki. Njia pekee hapa ni kuwasiliana na Sara. Lakini nitawasiliana naye vipi wakati Loniki tayari ameshanibana? Lazima nitafute njia. Ngoja kwanza hukumu itolewe. Naam, yalikuwa ni mawazo ya Lina. Savana aliyekuwa amekaa mbele kabisa alikuwa kimya, japokuwa anajiamini kwa kazi kubwa aliyoifanya akishirikiana na jopo la mawakili kutoka kampuni yake ya uwakili. Alishindwa kujizuia Savana kuogopa, kwani hakujua nini kinakwenda kutokea muda mfupi unaokuja. E Mungu, nakuachia kila kitu. Nimefanya kazi yangu ya kumtetea Patrick kwa uwezo wangu wote niliojaliwa, lakini wewe ndiye mwamuzi wa yote. Kama ni kwa mapenzi yako Patrick aende gerezani, sina tatizo. Lakini kama ikikupendeza, naomba Patrick aachiwe huru. Hakutenda kosa hili, na zaidi ya yote ninamhitaji sana katika maisha yangu. Savana naye alikuwa amefunga mikono yake kifuani akifanya maombi ya kimya kimya akisubiri hukumu. Huu ulikuwa ni wakati wa kila mtu kuomba kile alichokuwa anakitaka kiweze kutokea. Kwa mujibu wa kifungu cha 326 ibara ya kwanza b cha sheria ya mwenendo wa mashtaka ya sura 20 kama ilivyofanyiwa marekebisho 2002, Mahakama Kuu Kanda Dar es Salaam ilimwachia huru Patrick baada ya kuridhishwa na ushahidi uliotolewa mahakamani na upande wa utetezi ya kwamba kifo cha Vero kilitokea bahati mbaya kati ya purukushani za kunyang'anyana silaha ambayo Vero alitaka kuitumia katika kufanya mauaji. Yametimia. Tuondoke. Tuondoke. Loniki alimwamuru Lina. Wakatoka nje na moja kwa moja wakaelekea katika gari lao. Baada ya kuingia garini, Loniki akainama na kulia sana. Amemuua mdogo wangu. Kwa nini nimwache aondoke? Why? Why? Vero, nitakulipizia kisasi. Siwezi kukubali mtu aliyekukatili uhai wako aendelee kuwa hai, alisema Loniki kwa uchungu. Pamoja na kutoa mamilioni ya fedha ili shetani afungwe gerezani, lakini bado imeshindikana. Lina, umenifelisha. Umenifelisha Lina. Subiri uone kitachokwenda kutokea. Asante. Loni, mimi sio kulaumiwa hata kidogo. Haya ni maamuzi ya mahakama. Kazi yangu ilikuwa ni kusuka mipango ya kumfanya Patrick afungwe, lakini kama majaji wameamua hivi, ni tayari wamekwisha kula ya hela yetu, basi kuna kila lazima kuwauliza kulikoni, mbona imekuwa hivi? Shut up Lina, mpumbavu wewe. Hakuna haja ya kuwatafuta tena hao majaji. Tayari nimekwisha poteza mamilioni ya fedha ambazo hazitaweza kurudi. Hakuna chochote kilichofanyika, alisema Loniki kwa ukali. Naam, watu sasa walianza kutoka mahakamani. Mama yake Loniki naye alitoka mahakamani akiongozana na akina mama wanne waliokuwa wamemshikilia. Alikuwa analia, aliumizwa sana na maamuzi yale ya mahakama. Loni alimtazama mama yake kwa uchungu, aliinama na kufuta machozi. Nilijua tu toka mwanzo jambo kama hili linaweza likatokea, na ndio maana sikutaka kusubiri hukumu ya mahakama. Hakuna hukumu ya haki inayotendeka, na ndio maana nikaamua kutafuta hukumu yangu mimi mwenyewe. Lakini wewe Lina na Kumalo mkanizuia mimi nisifanye vile nilivyokuwa nataka kufanya. Umeona sasa kilichotokea? Muuaji wa mdogo wangu anaachiwa huru, alisema Loniki kwa uchungu. Msikilizaji, watu sasa walikuwa ni wengi nje ya mahakama. Wengi hususan ndugu jamaa na rafiki wa Patrick walikuwa na furaha, walionekana wakipongezana. Walifurahi hukumu ile na kuipongeza mahakama kwa kutenda haki. Happy naye alitoka mahakamani akiongozana na familia yake. Uso wake ulikuwa umepambwa na tabasamu sana licha ya machozi kuendelea kumtiririka. Alikuwa analia kwa furaha ya Patrick kuachiwa huru. Ili kumwepusha Happy na maswali ya waandishi wa habari, walielekea moja kwa moja katika gari lao, lakini Happy aligoma kuingia garini. Happy, binti yangu, mambo yamekwisha hapa mahakamani. Ingia garini tuondoke. No daddy, nahitaji kuongea na Patrick kabla sijaondoka. Maybe it's going to be my last talk to him. Wakiwa ndani ya gari wakiangalia kilichokuwa kinaendelea, Loniki na Lina walishuhudia Sara akimpa mkono mama yake Patrick. Kitendo kile kikazidi kumuumiza Loniki. After Patrick, that bastard will be next. I must teach her a lesson. Simtambui tena Sara kama ndugu yangu. I don't know her anymore, alisema Loniki kwa hasira. Vicheko na kupongezana viliendelea nje ya mahakama na hatimaye baada ya muda Patrick naye akatoka akiwa ameongozana na Savana. Watu walimpongeza na kumsifu Savana kwa umahiri wake. Kwa mara nyingine tena Savana alidhihirisha umahiri wake katika masuala ya kisheria. Wakati mambo haya yote yakiendelea, Happy alikuwa nyuma ya gari lao akiandika kitu katika kitabu chake kidogo. Alipomaliza akaichana ile karatasi na kuishika mkononi na kuanza kupiga hatua kuelekea katika umati ule wa watu alikokuwa Patrick, bila hata kujali waandishi wa habari na wapiga picha waliokuwa wakimpiga picha katika kila hatua aliyoipiga. Savana ndiye aliyekuwa wa kwanza kumwona Happy. Alimuona karibu na mahala walipokuwa wamesimama. Happy, alisema Savana na kumfuata Happy, akamshika mkono na kumkumbatia na kumpiga piga mgongoni. Hongera sana Savana, nimeikubali kazi yako. Wewe ni mmoja kati ya wanasheria mahiri kabisa hapa nchini. Thank you Happy. Nashukuru sana Mungu kwa kuishinda hii kesi, alisema Savana, na mara Patrick akatokea. Happy. Patrick, alisema Happy. Walikumbatiana kwa furaha. Savana ambaye alikuwa amesimama pembeni yake alitabasamu. Happy akasogeza mdomo wake hadi karibu kabisa na sikio la Patrick, akamnongoneza jambo. Hongera sana Patrick. Thank you that you saved me. You saved my life. I will always be thankful to you, alisema Happy, alafu akatumbukiza kitu katika mfuko wa koti la Patrick. Taratibu, huku machozi yakimtoka, Happy akamwachia Patrick na kuanza kuondoka, huku Savana na Patrick wakimtazama. Daddy, it's over now. Tunaweza kuondoka, alisema Happy baada ya kuingia garini. Asante Mungu kwa kusikia kilio chetu, na hatimaye Patrick yuko huru. Nina furaha na nina uchungu kwa wakati mmoja, Nina furaha kwa kuwa Patrick ameachiwa huru kwa sababu hakutenda kosa lolote. Aliubeba mzigo wangu mimi. Ninalia kwa uchungu kwa sababu hivi sasa ningekuwa pembeni yake. Tunaufurahia ushindi huu kwa pamoja na pengine ungekuwa ni mwanzo mzuri wa kuelekea kutimiza ndoto zetu nyingi tulizokuwa nazo. Ah, gosh. There will be no dreams anymore. There is no us. I have lost Patrick. Aliwaza Happy. Zaidi ya nusu saa bado zoezi la kupongezana liliendelea pale nje ya mahakama. Patrick, tumekaa sana hapa. Sherehe hizi zinatakiwa ziendelee maeneo ya nyumbani. Tunatakiwa tukaandae sherehe ya kupongezana leo. Mimi nina furaha sana mdogo wangu, alisema Alois, kaka yake na Patrick. Patrick alitabasamu alafu akamvuta Savana karibu yake na kusema, nadhani hatubidi tuelekee nyumbani kwanza. Nataka nikapumzishe kichwa changu na kumshukuru malaika wangu huyu ambaye ameniwezesha leo hii niwe huru. Nina deni kubwa sana kwa Savana, amepambana kufa na kupona hadi nimeshinda hii kesi. Nadhani muda huu ni maalum kwa ajili yetu, na jioni ya leo tutakuja nyumbani kwa ajili ya kuwashukuru familia nzima. Ah, sawa Patrick. Hivyo basi ngoja sisi tukaandae sherehe ndogo jioni ya leo. Tafadhali Patrick, hakikisha hukosi kufika nyumbani jioni ya leo. Usijali my brother Alois, lazima nije. Naam, Patrick alimfuata mama yake aliyekuwa amezungukwa na kina mama wengine. Alimvuta pembeni. Mama, mimi naondoka. Nimeongea na kaka Alois, nitakuja nyumbani jioni ya leo kwa ajili ya kutoa shukrani zangu kwenu kwa msaada wenu mkubwa katika kipindi chote hiki cha matatizo yangu. Ah, mwanangu, nilizani tunaondoka wote baba na kwenda nyumbani. Tunahitaji sana kukaa na familia leo. Leo ni siku yetu kubwa mwanangu. Nalifahamu hilo mama, lakini kwa sasa nahitaji kupumzika kidogo na kumshukuru Mungu. Nitakuja jioni na tutajumuika pamoja, alisema Patrick. Alafu akaagana na mama yake, akamshika mkono Savana na kuingia naye katika gari lao na kuondoka. Washa gari, tuwafate wale, aliamuru Loniki ambaye alikuwa garini na Lina. Bila ubishi, Lina akawasha gari na kuanza kuwafata kina Patrick. Sara yeye bado aliendelea kuangaza macho pale mahakamani akitegemea kumwona Lina. Muda wote alikuwa roho juu kila alipokumbuka maneno ya Lina ya kwamba Loniki amedhamiria kufanya jambo baya endapo mahakama itamwacha huru Patrick. Inawezekana Lina alikuwa ananidanganya? Hapana. Lina hakuwa ananidanganya na katu hawezi kufanya hivyo. Ninaheshimiana naye sana na katu hawezi kuthubutu kucheza na akili yangu namna hii. Nashawishika kuiamini maneno yale. Lina mbona kunipigia simu kama alivyokuwa ameahidi? Na simu yake kwa nini haipatikani tena? Aliwaza Sara huku akiangaza angaza, na mara akawaona Patrick na Savana wakiingia katika gari lao. Gari lilikuwa la kifahari. Wakaondoka pale mahakamani. Sara akahisi kama nywele zinamsisimka. Alitamani awakimbilie na kumwonya Patrick kuhusu taarifa za kuwepo kwa mpango wa kuuliwa, lakini akaogopa kwa kuwa hakuwa bado na ushahidi wa kutosha wa jambo hilo. Mtu pekee ambaye angeweza kulithibitisha hilo alikuwa ni Lina. Natamani mueleze Patrick kuhusiana na mambo alionieleza Lina, lakini naogopa. Lina yuko wapi sasa? Aliwaza Sara na mara simu yake ikaita. Alikuwa ni shangazi yake. Sara akaguna kidogo, kisha akaipokea. Halo shangazi.
Sara, uko wapi?
Niko bado hapa mahakamani.
Sara, njoo nyumbani haraka mara moja. Hali ya mamako sio nzuri hata kidogo. Mtaarifu na dada yako Loniki kama utamuona, kwa sababu najaribu kumpigia simu lakini simu yake haipatikani. Ulimuona mahakamani leo?
Hapana, sikumuona mahakamani shangazi, na sina hakika kama alikuja.
Hata mimi sikumuona, sijui yuko wapi. Hebu fanya haraka Sara uje nyumbani.
Sawa shangazi, nakuja sasa hivi, alisema Sara, na kwa haraka haraka akaelekea katika gari lake. Naam. Savana alionekana anaendesha gari huku machozi yakimtoka.
Nini malaika wangu?
Patrick, machozi haya ni machozi ya furaha. Yanatoka yenyewe. Na hasa nikikumbuka kazi kubwa iliyoweza kufanyika. To be honest, haikuwa kazi rahisi. Ni moja kati ya kesi ambazo zimewahi kuniumiza kichwa changu mno. Thanks God, it's over.
Savannah, ujue mimi nina deni kubwa sana kwako na wale wote ambao mmepigana kwa kufa na kupona kuhakikisha kwamba ninakuwa huru tena. Savannah, umepambana vilivyo. Sioni kitu cha kukulipa mpenzi wangu.
Patrick, nina ombi moja tu kwako.
Omba chochote Savannah.
Katika watu ambao utawashukuru, usisahau kumshukuru pia Happy. Alifanya jambo kubwa sana. Ushahidi wake ulichangia kuipa nguvu hoja yetu na kuishawishi mahakama kukuachia huru.
Naam, mara tu Savannah alipolitaja jina la Happy, mara moja Patrick akakumbuka kitu. Wakati akiwa amekumbatiana na Happy, aliweka kitu fulani katika mfuko wake wa koti. Patrick aliingiza mkono katika mfuko huo na kutoa kikaratasi kidogo.
What's that?
Ah, hii ni karatasi aliweka mfukoni mwangu Happy, alisema Patrick, alafu akaikunjua karatasi ile na kuisoma.
Kwako Patrick, nina kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa siku hii leo. Nina furaha kubwa nisiyoweza kuielezea. Nashukuru mahakama kwa maamuzi yake. Nashukuru sana. Namshukuru pia Savannah kwa kupambana hadi umeachiwa huru. Patrick, nimeamua kukuandikia maneno haya machache kwa sababu sitapata tena nafasi ya kuongea nawe ana kwa ana. This might be our last contact. Maneno machache ninayotaka kukueleza ni kwamba Patrick, you are a great man. I'm proud of you. Nina furaha kukutana na mtu kama wewe katika maisha yangu. Patrick, you saved me. You saved my life. Ninashukuru sana kwa upendo wako usioelezeka wala kupimika. Sina kitu cha kukulipa kwa wema ulionitendea na upendo ulionionyesha kutoka tulipoonana na kufahamiana kwa mara ya kwanza. Ninaapa ya kwamba hatatokea mwanaume ambaye atanionyesha upendo kama ulionyesha wewe. Nitakuombea siku zote kwa Mungu ili uwe na furaha katika maisha yako. I know Savannah will take a good care of you. You deserve someone better than me. You deserve her. Patrick, we had a lot of dreams together. I want you to fulfill all the dreams we had. Get married to Savannah and you live a good and happy life. Mwisho kabisa, ninaomba toka ndani moyo wako unisamehe kwa makosa yote nilokukosea. I will always miss you. Kiss and goodbye. I'm happy.
Patrick alimaliza kuisoma barua ile na kuirudia tena kwa mara ya pili, alafu akaikunja na kuiweka mfukoni.
Patrick, Happy anasemaje?
Aliuliza Savannah. Patrick hakujibu kitu, akaitoa barua ile na kumpatia Savannah. Shika, utasoma mwenyewe alichokiandika. Savannah hakuisoma barua ile kwa kuwa alikuwa anaendesha gari. Aliweka pembeni kwa lengo la kuisoma baadaye. Toka mahakamani, Patrick na Savannah walielekea moja kwa moja makaburini, ambapo Patrick alitaka kuweka maua katika kaburi la Vero. Waliegesha gari na wakashuka wakaelekea lilipo kaburi la Vero. Akiwa na maua mkononi, Patrick alisimama mbele kaburi la Vero. Akalitazama kaburi lile kwa makini sana, alafu akapiga magoti na kuyaweka maua aliyokuwa amekuja nayo. Savannah alijisogeza pembeni na kumwacha Patrick peke yake pale kaburini.
He need to be alone,
alianza Savannah na kusogea pembeni. Wakati Patrick akiwa amepiga magoti katika kaburi la Veronica, gari lililokuwamo Lina na Loniki nalo likawasili. Walikuwa wakiwafuata kwa nyuma kina Patrick. Loniki akaitoa bastora yake akaishika mkononi.
Stay in the car, hakuna kutoka,
alisema Loniki na kufungua mlango. Lakini kabla hajashusha mguu chini, akasikia sauti za watu wakiimba wakielekea kule makaburini.
Ah, what's that? You hear something?
Nasikia kama sauti za nyimbo,
alijibu Lina, na mara kukatokea msafara wa watu waliokuwa wanakuja kuzika. Ah, gosh. Mpango umeharibika. Damn it. Alizidi kulalamika Loniki. Msafara ule wa magari ulizidi kukaribia. Loniki akafunga mlango wa gari. Sauti zile za watu wakiimba zikamshtua Patrick. Akasitisha maombi yake na kuinuka. Twende Savana, alisema Patrick. Wakaingia katika gari lao na wakaondoka pale makaburini. Loniki na Lina waliendelea kuwafuatilia kwa nyuma. Kama sio watu hawa kunivuruga, aisee, ningemtandika risasi Patrick juu ya kaburi la mdogo wangu. Ana bahati sana. Lakini kabla jua halijazama jioni ya leo, lazima niitoe roho yake, alisema Loniki. Lina hakujibu kitu, alikuwa anatetemeka kwa ndani. Hakujua angewezaje kumwokoa Patrick, kwani Loniki alikwisha dhamiria kufanya mauaji. Toka makaburini, Patrick na Savana walielekea moja kwa moja nyumbani. Patrick alikuwa na kazi kubwa sana kupokea simu nyingi nyingi za pongezi kutoka kwa watu mbalimbali kwa kesi ile kumalizika. Itanichukua siku nzima ya leo kupokea salamu mbalimbali kutoka kwa watu. Unajua nimefarijika sana, pongezi za pole ni nyingi sana kutoka kwa watu mbalimbali. Bado pongezi zangu mimi, alisema Savana, na wote walicheka. Waliendelea na safari yao bila kufahamu ya kwamba walikuwa wanafuatiliwa na akina Loniki. Walifika nyumbani kwao na kusimamisha gari nje ya geti, wakisubiri geti lifunguliwe. Nahisi wamekuja nyumbani kwao. This is time, alisema Loniki. Lina alisimamisha gari nyuma ya gari la akina Patrick waliokuwa wanasubiri kufunguliwa geti. Wait for me here. Don't do anything stupid to ruin my plan, okay? Alisema Loniki, alafu akaichukua bastora yake, akaificha kiunoni na kuchomoa funguo ya gari kisha kashuka. Alipiga hatua chache na kulifikia gari la kina Patrick. Akagonga kioo cha mbele upande alikokaa Patrick, ambaye aligeuza kichwa na kupatwa na mshtuko mkubwa sana. Aliitambua sura ya mtu yule aliyekuwa amesimama nje ya gari. Loniki, alisema Patrick kwa mshangao. Hakuwa ametegemea kumwona Loniki sehemu ile na wakati ule. Ni muda mrefu hawajawahi kuonana na Loniki. Savana naye aligeuka na kumtazama Loniki. Mara moja alikumbuka ile sura, alikumbuka kuiona sura ile katika msiba wa Vero. What she's doing here? Alijiuliza Loniki. Patrick akafungua mlango wa gari na kushuka huku sura yake ikionyesha wasiwasi. Hello Patrick, how are you? It's been a while, alisema Loniki huku akilazimisha kutabasamu. Kweli ni muda mrefu sana tujaonana Loniki, karibu sana, alisema Patrick. Geti likafunguliwa na Savana akaliingiza gari ndani. Alipatwa na wasiwasi mwingi sana kuhusiana na ujio ule wa ghafla wa Loniki. Karibu ndani Loniki, alisema Patrick na kumuongoza Loniki kuelekea ndani. Asante sana, alijibu Loniki na kumfuata Patrick kuelekea ndani. Wow, Patrick una nyumba nzuri sana, hongera. Asante sana Loniki, alijibu Patrick. Bado aliendelea kuwa na wasiwasi kuhusiana na ujio ule wa ghafla wa Loniki. Hello, naitwa Savana. Savana alimsalimu Loniki. Oh, I'm glad to meet you, Savana. You are Patrick lawyer, right? Yeah. Okay. Mimi naitwa Loniki, ni dada wa Veronica. Nimepita hapa mara moja kwa salimu na kutoa pongezi zangu kwa Patrick na kuongea naye machache ili tuyamalize yaliyopita na tuanze maisha mapya, alisema Loniki na kumfanya Patrick atabasamu. Mara tu alipohakikisha kwamba Loniki ameingia ndani na akina Patrick, Lina yeye alichukua simu yake akaiwasha na kuzitafuta namba za simu za Sara.
Oh my God, naomba nimpate Sara,
aliwaza Lina huku akibonyeza kitufe cha kupiga simu na simu ilianza kuita. Iliita mara ya kwanza na kukatika bila kupokelewa. Alipiga tena.
Oh, come on Sarah, pick up the phone,
alisema Lina na mara simu ikapokelewa.
Halo Lina, umepotelea wapi wewe? Nimekutafuta mahakamani sijakuona, nini kimetokea? Mbona hatujawasiliana tena?
Huku akihema kwa nguvu, Lina akasema, sikiliza Sara, hatuna muda wa kupoteza tena. Loniki yuko hapa nyumbani anakoishi Patrick na Savana. Ana bastora, ameificha na akina Patrick hawajui chochote. She is going to kill Patrick. Tafadhali Sara, fanya kila unaloweza ufike hapa mara moja, ila nakuomba tafadhali usipite polisi. Ukija na polisi mambo yanaweza kuwa mabaya zaidi. Tafadhali Sara, fanya haraka.
Oh, Mungu wangu, hebu nielekeze mahala nyumba hiyo ilipo,
alisema Sara huku mwili ukimtetemeka. Lina alimwelekeza mahala nyumba ya Savana ilipo.
Asante Lina, nakuja sasa hivi. Na wewe unafanya nini hapo? Kwa nini usikimbie kuinusuru maisha yako? Sara, natamani nikimbie lakini funguo ya gari anayo yeye na amenifungia ndani ya gari. Come on Lina, fanya unachoweza uondoke humo ndani ya gari. Lazima Loniki atakuwa tu. Siwezi kuondoka Sara, nataka nijue kila kinachoendelea hapa. We sawa Lina, nakuja hapo sasa hivi,
alijibu Sara na kukata simu. Aligeuza gari na kuanza safari ya kuelekea mahala alikoelekezwa. Akiwa njiani kuelekea nyumbani kwa Savana, akachukua simu na kumpigia shangazi yake.
Halo, shangazi, naomba unisikilize vizuri. Muda huu dada Loniki yuko nyumbani kwa Patrick, amekwenda kwa lengo la kumuua. Na sekunde yoyote kuanzia sasa anaweza kafanya hivyo, na ana bastora ameificha. Shangazi, tunatakiwa tumzuie dada asifanye huo upumbavu anataka kufanya. He. We Sara, hebu nielekeze mahala huko Loniki alipo. Mbona anataka kutuletea matatizo mengine makubwa huyu?
Alisema shangazi yake kwa mshtuko. Sara alimwelekeza shangazi yake mahala ambapo nyumba ya Savana ilipo. Mara tu alipomaliza kuongea na Sara simoni, mama yake Loniki ambaye alikuwa pembeni yake alimkazia macho na kumuuliza, nini kimetokea? Kuna tatizo gani? Bwana, Loniki amekwenda nyumbani kwa Patrick, anataka kumuua na ana bastora. Mama yake Loniki alishtuka na kupata nguvu za ghafla. Aliinuka na kuelekea chumbani kwake, akafungua kabati lake kubwa la nguo na mara moyo wake ukaanza kumwenda mbio.
Oh, Mungu wangu, Loniki amechukua bastora iliyokuwa humu ndani.
Baada ya kuongea na shangazi yake, Sara yeye alionekana anatafuta namba za simu za Alois, kaka yake na Patrick, na kumfahamisha juu ya tukio hilo.
Please, Alois, we have to save Patrick. Loniki ana silaha, muda wote anaweza kamuua,
alisisitiza Sara.
Sara, nakuja kwa sasa hivi,
alijibu Alois. Msikilizaji, je, nini kitatokea huko? Mimi na wewe hatujui. Je, Patrick ndo mwisho wa kuiona hii dunia? Tukutane katika sehemu inayofuata ya simulizi hii. Niliyekusimulia naitwa Uncle J, napatikana Instagram Uncle J.